Karibu sana ndugu mtazamaji kwenye kipindi chetu ambacho kimekuwa kinaleta maarifa ambayo yamekuwa yanasaidia kuweza kuelimisha na kuwasaidia watu kuweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini tukiangalia zaidi mafanikio, success. Kwa hiyo asante kwa kuwa na sisi, asante kwa kuendelea kuwa mwaminifu, kuendelea kutazama video zetu. Inatupa moyo sisi kufanya zaidi. Ninaamini video hii ya leo pia inakwenda kuwa chachu na sehemu nzuri ya kuboresha. Karibu sana uwe na sisi mwanzo hadi mwisho wa video hii ambayo inaongelea tu productivity, uzalishaji. Ni topic ambayo ni muhimu sana uisikilize na usiache kusikiliza mwanzo mwisho. Twende tukaangalie. Productivity ni neno la Kiingereza likiwa na maana tu ya uzalishaji. Kwa wale ambao pengine Kiingereza ni shida, ina maana tu ya uzalishaji. Video hii ya leo tunaenda kuongelea namna ya kuongeza uzalishaji. Kwa hiyo nitapita kwenye maengo nyingi sana za kukusaidia wewe uweze kuboresha uzalishaji wako. Na uzalishaji ninaoongelea hapa ni uwiano tu kati ya vitu ambavyo vinaingia na vitu ambavyo vinatoka. Uwiano kati ya output na input. Kwa hiyo ni vizuri sana kuweza kufahamu uwiano uliopo kati ya output, matokeo ambayo yanatokea kutokana na matendo ambayo unafanya. Ndo tunaongelea tu uzalishaji, uwiano tu. Ukitumia muda mfupi kupata matokeo makubwa, ndo uwiano, yani muda mfupi matokeo makubwa. Uwiano huo wa muda na matokeo ndo tunachokiongelea kuitwa kwamba ni uzalishaji. Lakini ukitumia muda mwingi alafu kupata matokeo machache, na yenyewe tunaangalia ni uwiano uliotumia. Umekwenda shambani kuvuna mahindi, ukakaa masaa 8 ukiwa shambani, alafu ukavuna gunia moja au tuta moja. Alafu kuna mwingine akaenda akakaa saa moja akavuna magunia 80. Tunaangalia uwiano wa uzalishaji. Aliyetumia saa moja akazalisha magunia, akatengeneza magunia 80, huyu uzalishaji wake unakuwa ni bora kuliko yule ambaye ametumia masaa 8 akazalisha gunia moja. Uwiano wa uzalishaji unakuwa haupo. Sasa ili uweze kufahamu vizuri uwiano wa uzalishaji, ni muhimu sana sana ufahamu kwamba ni vitu gani huwa vinatakiwa viwekwe kama input, yani vinavyosababisha uwiano uwe mkubwa, vinavyopimia uwiano wa matokeo. Cha kwanza nimeshasema ni muda. Muda ni kipimo cha kuangalia kama umekuwa productive, umekuwa mzalishaji mzuri au hapana. Cha kwanza ni muda. Cha pili tutachoangalia zaidi leo hapa tunapoongelea ni labor, yani nguvu kazi. Kweli muda upo, lakini umetumia nguvu kazi gani? Yawezekana kiteknolojia au physically umetumia labor, umetumia nguvu kazi fulani. Hii huwa ni input, ni kile ambacho unakiweka wewe, alafu matokeo tunayapata. Kwa mfano mimi hapa napoongea sasa hivi ninatumia nguvu kazi zote mbili, muda na nguvu kazi labor, yani naongea. Kwa hiyo nitaongea dakika ngapi hii video na italeta matokeo kiasi gani kwa watakao kuwa wanatazama, ndiyo itakaoleta maana kwenye hii video kwamba hii video imekuwa productive. Productivity yake inapimwa muda nitakaoutumia mimi kuongea na nguvu nitakayoitumia kuongea, lakini pili na matokeo, uwiano sawa matokeo ya ninyi watazamaji mnakwenda kupata kubadilika kiasi gani, inakwenda kubadilisha kiasi gani sehemu za uzalishaji kwenye maeneo yenu ya kazi. Hicho ndio kitakuwa kipimo mpaka mwisho wa video hii. Hata wewe mwenyewe ukimaliza kuiangalia hii video, pima kama imebadilisha sehemu ya maisha yako kuwa mzalishaji zaidi ya kawaida. Kwa hiyo uwiano kati ya vitu vinavyowekwa na vitu vinavyotoka, yani input na output au output na input, the ratio, ule uwiano ndio unaoongelea kuhusu productivity. Sasa productivity ni lazima kuwe na effectiveness na efficiency.
Ni lazima kuwe na effectiveness na efficiency. Kwa Kiswahili naweza nisipate maneno mazuri sana, lakini ili productivity iwe na efficiency ni kwamba ni namna gani umetumia rasilimali zilizopo vizuri, rasilimali muda, rasilimali nguvu umeitumia vizuri. Lakini input nyingine ambayo sijaitamka hapa huwa ni mtaji. Sasa mtaji unaweza kuwa kwenye mfumo wa fedha, mtaji unaweza kuwa kwenye mfumo wa haiba. Haiba jamani, huwa ni mtaji. Nishafundisha somo la haiba. Kama hukusikiliza, jaribu kuingia YouTube, andika haiba inavyosaidia kuleta mafanikio, utaona video yangu imeongelea vizuri kuhusu haiba. Haiba ni mtaji, personality. Yaani ukiwa na haiba nzuri inayoheshimika, inayoaminika, ni mtaji, watu wanakuamini. Kwa hiyo mtaji naoongelea hapa unaweza ukawa ni mtaji wa fedha, unaweza ukawa ni mtaji wa haiba. Hivi vyote ni mitaji. Kwa hiyo hii mitaji inaweza kawa ni input, ikawa ni vitu ambavyo vinawekwa kwenye kitu fulani ili kiweze kukupatia matokeo unayoyataka. Sasa hizi haiba, mtaji au fedha au nguvu au muda, hizi zote ni input, vitu ambavyo unaviweka kwenye kitu vikupe matokeo fulani. Kwa hiyo kadri unavyoviweka hivi, matokeo yatakayotoka, uwiano, matokeo siku zote yanatakiwa kuwa makubwa kuliko input. Yani output inatakiwa kuwa kubwa kuliko input. Yaani ukiweka muda mdogo upate zaidi, ukiweka nguvu kidogo upate zaidi, ukiweka mtaji kidogo upate zaidi. Hapo ndo tunasema kwamba umekuwa productive. Kinyume chake sio productivity. Yaani umetumia muda mwingi umezalisha kidogo, umetumia nguvu nyingi umezalisha kidogo, umetumia fedha nyingi umepata faida kidogo, au hukupata kabisa. Hapo productivity inakuwa negative, inakuwa hasi. Sasa kila mmoja ajiassess tu kwa unachokifanya. Unatumia muda kiasi gani kupata matokeo kiasi gani? Unatumia pesa kiasi gani kupata matokeo kiasi gani? Unatumia nguvu, yani labor, efforts zako, juhudi zako za matendo kufanya nini na inakupa kiasi gani? Hizo ndo ukizifanya katika uwiano zinakuambia kwamba wewe ni productive au wewe sio productive. Wewe ni productive au wewe sio productive. Kwa hiyo nitaziangalia moja moja. Nitaangalia muda, nitaangalia nguvu kazi, labor, alafu nitaangalia mtaji. Namna ambavyo unaweza ukafanya hivi vitu vitatu vikakusaidia zaidi kuwa more productive. Sasa kabla sijaenda kwenye kuviangalia hivi vitu vitatu, naomba nikuonyeshe kitu kingine ambacho ni tofauti kabisa na kitu yote ambacho umewahi kujifunza. Kwenye maisha yetu sisi tunafanya kazi katika mifumo mikubwa miwili. Kuna watu ambao hawa watu ni makers, yani wao huwa wanafanya vitu ambavyo havikuwahi kuwepo. Mfano wake ni sasa hivi, hii video ndo haikuwahi kuexist kabla ya leo, haikuwahi kuwepo kabla ya leo. Sasa hivi hapa napoongea ndipo tunarekodi kipindi na wewe utakuja kukiona au utakiona sasa hivi unakiona, lakini kimetengenezwa, hakikuwahi kuwepo. Hiki kinatengenezwa watu ambao wana haiba ya kutengeneza. Sasa kuna watu ambao wao haiba yao sio kutengeneza, ni kusimamia, wanaitwa managers. Kuna watu ambao haiba yao ni kusimamia, yani managers. Alafu kuna watu ambao haiba yao kubwa ni kutengeneza. Au mtu mmoja huyo huyo unakuta ana uwezo wa kusimamia, lakini pili ni mtengenezaji pia. Sasa ili kuwe na productivity, kuwe na uzalishaji mkubwa, ni lazima ujitambue wewe kwa asilimia kubwa ni mtu wa aina gani, ni mzalishaji au ni msimamizi. Ni muhimu sana utambue. Ukienda tu bila kutambua hizi haiba mbili, productivity yako, uzalishaji wako Unakuwa mixed au unakuwa hautambuliki vizuri au unakuwa butu. Ni vizuri ujitambue wewe ni mzalishaji, yani mtengenezaji wa kitu ambacho hakikuwahi kuwepo kinakuwepo, kama mimi ninavyozalisha hiki video, au wewe ni msimamizi, kama mtu ambaye anasimamia kipindi hiki sasa hivi. Ni vitu viwili tofauti. Ukijifahamu kwamba wewe ni mzalishaji, maana yake kwamba ratiba yako kwa siku, kwa wiki na kwa mwezi iwe ina sehemu kubwa sana ya uzalishaji. Maana yake ni kwamba umeshagundua mimi sio msimamizi kwenye nature yangu, kwa haiba yangu. Mimi ni mtengenezaji, mimi ni mzalishaji. Wewe using'ang'ane na masuala ya usimamizi. Weka muda mwingi, kama ni kwa wiki labda siku 4 zote zitakuwa ni za uzalishaji, kama unafanya kazi siku 5, au kama ni 6 basi sema siku 4 zote ni za uzalishaji, siku 2 ni za management. Hivi vitu vinategemeana. Ni lazima kuwe na management, ni lazima kuwe na productivity, kuwe na utendaji ambao unafanya execution, utendaji. Vyote viwili hivi ni lazima, kwa sababu vinaambatana, ni sawa sana pande mbili za shilingi. Lazima meneja asimamie, akuelekeze nini ufanye, alafu wewe mfanyaji ufanye. Sasa kwamba tunarekodi hiki kipindi kwa muda dakika ngapi? Dakika 30 au dakika 40 au saa moja. Huyo ni msimamizi. Alafu naye kwenda kurekodi sasa, mimi mtendaji ni lazima nirekodi kulingana na maelekezo ya msimamizi. Kwa hiyo tunategemeana sana. Lakini unaweza kumkuta mtu mmoja yule yule anazo sifa zote mbili, lakini kubwa zaidi labda ni ya uzalishaji. Kwa hiyo nashauri weka siku 2 kwenye kalenda yako za usimamizi, za kupanga mipango, za kufanya kila kitu wewe kama meneja, alafu siku 4 zilizobaki uwe mzalishaji. Hii ni kinyume kwa mtu ambaye atagundua kwamba yeye ni manager, yeye ni msimamizi kwa haiba yake. Kama ni msimamizi kwa haiba yake, nashauri hata siku zote 6 ziwe za usimamizi. Siku 6 zote ziwe za usimamizi. Au na yeye ajitahidi kuwa na make. Kwa hiyo anaweza akawa na siku 4 za management, za usimamizi, alafu siku 2 anaziweka kuwa za uzalishaji. Kuna kitu naye anatakiwa ajifunze kipya, azalishe kipya, afanye kitu kipya, aandike kitu kipya, anakuwa mzalishaji. Kwa hiyo labda siku 2 kwa wiki zinakuwa kwa ajili ya execution, alafu siku 4 zinakuwa kwa ajili ya usimamizi. Ukitambua hizi haiba mbili, hata nitakapofundisha hizi variables tatu baadaye za muda, labor na capital, yani muda, fedha na nguvu kazi, utaelewa vizuri sana. Lakini usipoelewa kwamba wewe ni nani, wewe ni manager au wewe ni mzalishaji, mtendaji, ukashindwa kujitambua engo yako ni ipi, hauwezi kufanya vizuri hata nikieleza zile haiba tatu, zile attribute tatu. Kwa hiyo ni vizuri sana ufahamu wewe ni nani. Na ukifahamu hivi, hautapigana na managers. Utakuwa unawapa taarifa mapema kwamba mimi wiki hii nitakuwa nafanya 1 2 3. Na yeye anapanga ratiba yake. Ratiba ya manager siku zote imejaa vikao. Kwa sababu yeye ili ratiba yake iwe nzuri inakuwa imejaa vikao. Kwa anashangaa na kuita hata wewe sasa ambaye ni mzalishaji kwenye kikao chake, unabadilika unakwenda kuwa kwenye manager kwenye kikao chake. Anakutoa kama ni usimamizi, anakutoa kwenye maeneo yako ya kazi, anakupeleka kwenye vikao. Lakini ukimwambia taarifa vizuri, una manager wako pale, ukampa taarifa yako kwamba mimi wiki hii malengo yangu ya uzalishaji au siku hii ya leo ni haya. Kwa hiyo naomba uniache nikae kwenye uzalishaji, sitashiriki vikao. Au pengine kunakuwa na siku maalum kwenye wiki imepangwa kwamba Jumatatu ni siku ya vikao au Jumanne ndo siku ya vikao. Siku zingine zote zilizobaki zinakuwa productive, zinakuwa za watu wazalishaji. Mkifanya kwa utaratibu huo wa kutambua kwanza haiba zenu kwamba wewe ni mzalishaji, wewe ni msimamizi, au wewe una sehemu ndogo sana ya usimamizi ndani yako, sehemu kubwa ni uzalishaji, au kinyume chake, inakusaidia sana kwenda kwenye productivity. Ninaamini mpaka hapo umeelewa. Kwa hiyo nataka niende kwenye zile attribute tatu pale chini ambazo nimezisema. Ya kwanza ni muda. Ya kwanza ni muda. Ukitaka kuwa mzalishaji mzuri, ni lazima ujifunze kutumia muda vizuri, kutumia muda mchache kuweza kuzalisha zaidi. Unatumia less time, more production. Ukifanya kinyume chake, Unakuwa sio productive. Naongelea kipengele cha muda peke yake. Sasa nyote mnafahamu namna ambavyo mmepanga vitu vya kufanya na muda wa kufanya, lakini hamtimizi. Yaani kuna vitu vingine unapanga tu kwamba labda nitaenda kwenye tukio wakati fulani, tukio fulani nitaenda saa, hata kwenye harusi, kwenye send off, kwenye nini, tunaona watu wote mnapanga kwamba jamani, harusi itaanza saa 12 jioni ukumbini. Watu wanafika saa 4 ukumbini. Masaa 4 baadaye, sijui matano, saa 12 mpaka saa 4 usiku, maana yake labda masaa 5 baadaye ndo mtu namuona anaingia ukumbini, au pengine labda ndo hata harusi yenyewe ndo inaanza, lakini mlikubaliana kuanza harusi saa 12 jioni. Maana yake ni kwamba productivity kwa kigezo cha time, cha muda, tayari imeshuka, kwa sababu kuna watu kweli ambao wanapenda kutii, watakuja pale saa 12. Sasa tukio linaenda kuanza saa 4. Ninafahamu kibongobongo, tukisikia anasema saa 12 unajiongeza, unasema kwamba saa 12 itakuwa saa 2 usiku hiyo. Kwa hiyo na wewe saa 2 usiku ndo unaanza kutoka nyumbani kwako. Na wewe kwa sababu ndo umeanza kutoka saa 2 usiku na unaishi huko Gongo la Mboto, sherehe iko Masaki, unafika saa 4 usiku. Umejiongeza zaidi. Na hiyo ni kibongobongo, ndivyo ilivyo. Lakini hiyo kibongo chetu kinatuondolea productivity. Factor ya muda inakuwa sio sehemu tena ya productivity, imeshakanyagwa. Lakini ukitaka kufanya vizuri, ndugu yangu, thamini muda, jali muda, hakikisha unafanya kama ulivyosema, ukipima muda. Kipimo kiwe muda cha kwanza. Nimesema nitafanya hii video kwa muda fulani, huo muda ndo uwe unafanywa. Nitafanya siku fulani, siku hiyo ifanywe. Kukiwa kuna chochote ambacho kinaweza kuzuia, basi taarifa itolewe kwa kila mmoja anayehusika, ili waendelee watu kufanya mambo yao. Lakini unakuta mtu anafahamu kwamba ameshahairisha au jambo halitokei tena kwa wakati ule, alafu anakaa kimya. Wengine huku mnaendelea kujiandaa, mnajiandaa mpaka hata unafika sehemu ya tukio ndio unaambiwa, kumbe tulisahau kukujulisha, tumeahirisha bwana. Productivity kwa kigezo cha muda inakuwa imeshakanyagwa vibaya sana. Kwa kama Watanzania tunataka kuongeza uzalishaji, tunataka kuongeza productivity, muda ni factor muhimu sana, ni input, kigezo cha kuweka muhimu sana kitakachopima kati ya input na output, kwamba nimetumia muda kama ilivyotakiwa kutumia na matokeo ninayoyapata ni haya hapa. Watu wote tunafahamu kwenye swala la muda, kuna vitu ambavyo ulitakiwa usivifanye sasa hivi, uvifanye baadaye, na kuna vitu ambavyo ulitakiwa uvifanye sasa hivi ambavyo vinakuhitaji wewe mwenyewe ufanye, unaacha. Kuna vitu ambavyo unatakiwa udelegate, umpatie mtu mwingine afanye kwa niaba yako, wewe ndio unafanya. Yaani ulishaona wapi mtu anafunga duka alafu anaenda kufanya delivery? Yaani mteja amenunua simu dukani kwako, unafunga duka, unampelekea huyo mteja simu. Badala ya kudelegate, mpatie rider, mpatie bodaboda apeleke, wewe baki duka likiwa wazi. Kweli kabisa, unafunga duka unapeleka kitu kimoja, alafu wateja watakao kuja watafunguliwa na nani? Au unaacha watu ambao hawawezi kukidhi malengo pale, una delegate kwa mtu ambaye hana uwezo kufanya kile kitu, unaenda kufanya kitu ambacho angeenda yeye au mtu mwingine. Ukifanya hivyo ukakosea kufanya hayo maelekezo unayoongea hapa, Unakuwa umepunguza productivity. Kuna mambo ambayo ni hayahitaji kabisa kuwepo kwa sasa, yanatakiwa yawe deleted kulingana na eneo lililopo. Kwa mfano, ukienda kanisani au msikitini, hatushauri utumie simu ukiwa kanisani au msikitini. Kwa wale ambao wana imani, hatushauri utumie simu. Simu kwa wakati huo inatakiwa isitumike. Ukiitumia umekwenda kinyume na utaratibu wa muda wa mahali pale. Ni swala la kudelete, wewe unalifanya. Kwa hiyo namna nzuri ambayo mtu anaweza akatumia muda vizuri, kwamba kinachotakiwa kufanywa sasa hivi na nani anatakiwa kukifanya ni urgent na ni muhimu kifanywe, unafanya sasa hivi, hausubiri baadaye. Lakini unakutana na mtu kila kitu ni baadaye. Yaani kila ukikutana naye yeye anachukua tu taarifa anasema baadaye nitafanya, baadaye nitafanya. Unakuta huko baadaye vimejazana vitu ambavyo hata vyote hawezi kuvifanya. Mwisho wa siku anaitwa Mswahili. Kwamba yule bwana ni Mswahili sana bwana. Unampa kitu chako afanye, hafanyi kwa wakati. Muda kwake sio issue. Kigezo cha muda kinakuwa kimekanyagwa. Productivity as far as time is concerned inakuwa imeshakuwa tempered nayo. Kwa hiyo huwezi kuwa productive kama unacheza na time kama resource, kama chanzo cha kuletea productivity. Nashauri na kuomba kama Mtanzania unayesikiliza au mtu yote ambaye anasikiliza, uwe Kenya, uwe Kongo, uwe Zambia, uwe popote pale, ili mradi unasikiliza Kiswahili, uwe Oman, uwe sehemu yoyote ile, jaribu sana kutumia muda kama resource ya kukuongezea uzalishaji. Acha uswahili. Tumia muda kama resource, kama input inayotakiwa kukuboreshea productivity yako, kuboreshea uzalishaji wako. Watu wote mmeenda nchi za wengine, mmekutana na watu, mnaona movie, mnaona exposure ilivyo, namna ambavyo watu wanathamini muda. Mtu yoyote anayefanya vizuri ni mtu ambaye anathamini muda. Mtu ambaye haweki thamani kwenye muda, productivity yake hata aimbe vipi, hata angeombewa vipi, haiwezekani. Kama muda kwake sio factor, hafanyi anachosema kwa wakati, haiwezekani. Hakikisha unasema kile unachokifanya tu. Narudia, hakikisha unasema au unatoa ahadi kitu ambacho utakifanya tu, tena wakati huo. Punguzeni ahadi za nitafanya. Mwisho wa siku unaishia kutokufanya yote na unaonekana Mswahili, kwa sababu Mswahili huwa anasema kwamba Afrika hakuna haraka, hakuna matata, polepole ndio mwendo. Hapana, au mwenda pole hajikwai. Ndio vitu ambavyo vinatuharibu kwa matumizi mabaya ya hizo tofasiri ya hizo misemo. Tujitahidi kuwa very active, tufanye vitu kwa wakati. Ukisema kitu kifanye hapo hapo ikiwezekana. Ikishindikana kisha unakimaliza kwa wakati kulingana na ukubwa wa kazi yenyewe. Kwa sababu kuna kazi zingine zinafanywa baada ya masaa 4, nyingine baada ya mwezi, nyingine ni contract ya muda. Fanya kulingana na ahadi ambayo imewekwa. Lakini anza sasa, utakuwa umekidhi kigezo cha kwanza cha muda. Sehemu ya pili, nitajaribu kwenda haraka kidogo, ni sehemu ya leba, yaani kuweka effort. Input nyingine inayosababisha productivity ni nguvu kazi. Tumemaliza muda, tunaenda kwenye nguvu kazi. Kwenye nguvu kazi, jamani, kinachotakiwa kuonekana pale huwa ni taaluma ya weledi au uwezo wa kufanya jambo. Hapa sasa unakutana na watu ambao hawakidhi viwango na hawataki kufuata ushauri wa kitaalamu. Mwisho wa siku kinachofanywa sicho kabisa kilichotakiwa kufanywa, kwa sababu umeweka nguvu nyingi sana kufanya kitu ambacho hakikutakiwa kufanywa. Mwisho wa siku unaambiwa rudia.
Umetumia muda tayari, lakini unaambiwa urudie kwa sababu haukuwa na mwongozo wa kufanya unachotaka kufanya. Umefanya kwa jinsi ulivyokuwa unajifikiri wewe. Mwisho wa siku ukimpelekea anayehusika anakwambia sicho hiki nilichokitaka. Inawezekana kawa ni kushona nguo ya harusi ya mtu. Unafanya bila kuchukua vitu vya kawaida kabisa, vipimo, kuangalia vitu vingi mbalimbali, namna ya ukataji. Unajikuta umeshona nguo unayotaka wewe, lakini sio yule mteja anayoitaka. Ndiyo umetumia nguvu na muda tayari, lakini ukipeleka kitu kinakataliwa, nakwambia hii sio ndio nilikuwa nataka mimi. Mwisho wa siku productivity kipimwa, unakuta is equal to zero. Kwa sababu kweli umefanya kazi. Yawezekana ni andiko, kweli umefanya kazi, au ni umeandaa nyimbo, au umeandaa chochote kile, umefanya kazi kweli, lakini matokeo hayafanani na kilichokuwa kinatakiwa, kwa sababu nguvu kazi ya weledi, ya uelewa, utaaluma ule haujafuatwa misingi yake. Kila kitu hapa duniani kina misingi yake, kila kitu unachokiona na kila utakachoambiwa kufanya kina utaratibu wake. Kwa hiyo ni vizuri ukiambiwa fanya jambo fulani, unataka kuweka nguvu zako, uliza namna ya kukifanya, uelewe kwanza na uone kama unao uweledi wa kukifanya. Kama hauna, mtafuta mtaalamu aje afanye, ili upate matokeo kwa haraka na kwa muda mfupi. Vinginevyo utarudia kazi hiyo hata wiki mbili unayo. Kuna mtu yani umempa kazi afanye, hata kuchongea makochi yako tu nyumbani, anafanya anakosea, kila ukienda unakuta amekosea, kila ukienda unakuta amekosea, kwa sababu hajachukua specs inavyotakiwa. Anafanya anavyotaka yeye kwa kujiamini kwamba na yeye ni mtaalamu. Ndiyo, ni mtaalamu wa kufanya, lakini mwenye mahitaji ni mimi. Ninajua ninachokihitaji. Kwa hiyo nisikilize mimi, fanya ninavyotaka mimi. Unakuwa umepunguza muda wa kazi na umeongeza productivity na nguvu zako za kurudia rudia kufumua, kama ni nguo kufumulishwa au kurudia kitu unachokifanya inakuwa hamna, ni one take tunaenda. Mimi hapa naporekodi hii video, kama ningerudia rudia na nakosea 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 mpaka jioni ndio itoke hii video moja, hata wanaonirekodi hapa wanachoka. Lakini nikijitahidi nikifanya one take kwa taaluma ya namna ambavyo ninaongea, nimepangilia vitu vyangu, niko nimejiandaa. Kwa hiyo ninachokiongea ninakifahamu, naongea vitu vitatu nimesema hapa, nitaongelea muda, naongelea nguvu kazi na nitaongelea mtaji. Yaani vimepangiliwa tayari, vinajulikana. Kwa hiyo hata anayenisikiliza hawezi kuchoka sana. Na kama umechoka nivumilie, nimalizie pointi yangu ya tatu. Lakini ninachokiongelea mimi hapa ni namna nzuri ya kuwa na nguvu kazi inayofahamu inachokifanya. Inaongeza sana productivity ukiwa unafanya unachokiweza na unachokifahamu, na sio kujifunzia kazi kwenye kazi ya mtu. Yaani kuna mtu unampelekea gari akufanyie kitu fulani, anajua kabisa hajawahi kufanya, lakini kwa sababu anajua kuna hela anakubali tu. Mwisho wa siku anaishia kukuharibia hata kisichokuwa kimeharibika. Inaongeza gharama, inaongeza muda, inaongeza kila kitu, na mwisho wa siku ni uharibifu ambao productivity inakuta hamna sasa, inakuwa kinyume chake. Kwa hiyo nashauri nguvu kazi yetu ya jambo lolote lile, iwe ni bodaboda, awe ni mason, fundi kujenga, awe ni fundi rangi, awe ni yoyote yule ambaye ana taaluma yake, awe ni mhasibu, jifunzeni kuifahamu na kumaster taaluma yako ili ulete tija kwenye masikio na kwenye macho ya wanaokutazama. Mimi pia hapo nimejiambia nijifunze kumaster namna yangu ya kuongea na pointi zangu ziwe zimenyooka ili nilete matokeo ambayo mnatarajia. Kwa hiyo mniruhusu niende point namba 3. Mengine mtaongeza ninyi, tayari nishakupa mlango huu, jaribu kuboresha hii point vizuri kadri Mungu atakavyokusaidia. Lakini point ya tatu ni upande wa mtaji. Hii ni resource, ni input ambayo ukiweka vizuri kwenye jambo fulani linaongeza productivity, inaongeza uzalishaji. Na nimesema mtaji Inawezekana akawa ni mfumo wa fedha, yani cash, au ikawa ni mfumo wa haiba, yani kama neno uaminifu. Uaminifu na uadilifu unaweza ukawa ni mtaji. Kwa hiyo kuna mtu hatafuti fedha, lakini anakutafuta tu mwaminifu, mtu mwaminifu. Na watu wengi sana ndio utaona watafuta watu waaminifu na waadilifu. Ni watu ambao wana mtaji tayari, ambao ameujenga kwa muda mrefu. Alafu kuna watu ambao wana fedha. Sasa ukitaka kuwa productive, ni lazima uzitumie hizi resource mbili vizuri sana. Yaani resource ya mbili ni lakini naongelea moja, mtaji. Mtaji wa haiba au mtaji wa fedha, uutumie vizuri sana ili iweze kukusaidia ku maximize uzalishaji wako. Ukitumia uadilifu inarahisisha sana kufikia maendeleo. Ukitumia fedha pia inarahisisha sana kuzalisha kikubwa zaidi. Lakini unakuta mtu umemwajiri kwa mtaji mkubwa sana kwamba ni mwadilifu, ni mwaminifu, alafu anaishia kukuibia. Anakuwa anaiba kile anachokifanya kile kile, alafu anakiiba. Uzoefu huu mnaufahamu mnapoongea hivi, hata wafanyakazi na watu wengine wengi, kuna watu mpaka wanadiriki kujiibia wenyewe. Kwa hiyo ukifanya tu kwa ubadhirifu, ukashindwa kukidhi viwango vya thamani ya mtaji wa fedha, kwamba nitumie kiasi gani kupata nini, ukashindwa kudiriki kutumia kiwango cha uaminifu vizuri kama mtaji, ukachanganya muda, ukachanganya nguvu kazi, ukachanganya na uadilifu au mtaji. Ukifanya vitu hivi vizuri, vikiwa vimeshikamana vizuri, vinakuongezea productivity. Uzalishaji wako hauwezi kuwa wa kawaida. Mimi nakushauri uangalie vitu vimaki, vitu vitatu, vijaribu. Fanya kitu kwa wakati kama ambavyo umeahidi, chochote kile bila kujali size ya hicho kitu. Weka nguvu zako za weledi wa ufahamu wa hilo jambo. Kama hujui, mtafuta anayefahamu akusaidie ili mpunguze muda wa kurudia rudia kazi. Tatu, weka haiba yako nzuri ya uadilifu na uaminifu au mtaji wa kutosha kuweza kubadilisha hilo jambo. Utaona matokeo kuanzia sasa hivi yatakavyobadilika. Baada ya miaka mitatu, baada ya miezi 6 ijayo, wewe sio yule ambaye umesikiliza hii video. Kwa umeshabadilika, umekuwa kitu kingine. Asante kwa kunisikiliza. Karibu tena wakati mwingine.